Wanajeshi, toa hela, tunataka dola, tunataka nini? Toka nimeingia hapa nina amani, natembea, ninaishi. Sasa kwa nini tena nihubiri matatizo wakati naona mna neema kubwa? Nilikwambia mwaka jana mwezi wa 11 nilikuwa nahubiri Afrika Kusini, Durban na Johannesburg. Ukifika Afrika Kusini unaambiwa kabisa, ukienda Durban mjini usitembee kama ni mgeni, kwa sababu unaweza ukafa wakati wowote. Kwa hiyo kuna miji kabisa kabisa wageni wanakaa Sandton, Sandton mji ndio mnapokaa wageni pale. Lakini ukienda mjini kuzurura, ikifika jioni uko salama, mshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wafanyabiashara wakubwa pale Afrika Kusini ni Wakongo. Nimekuwa Juba, nilipofika lugha kule naongea Kiarabu. Nilipofika niliposikia naongea Kiswahili akaniambia kuna ndugu yako yuko hapa, twende ukale chakula na kupikia chakula kizuri cha nyumbani kwenu. Nilipofika yule mama ni Mkongo. Mimi naamini kitu kimoja, baraka ya mtu iko kwa Mungu, iko ndani ya mtu. Kwa baraka ya mtu, ukigundua thamani yako kama Mkristo na ukasimama kumwomba Mungu, regardless uko Kamanyola, regardless uko Tanzania, regardless uko wapi, Mungu wa mbinguni atakubariki. Hapa Kamanyola kila mtu analala nyumbani, si ndio? Ukifika Afrika Kusini au Canada, idadi ya wazungu wanaolala nje ni wengi kuliko wanaolala ndani. Ukifika nchi ya nje, ombaomba ni wazungu, ambapo wewe unatamani leo kwenda. Sina amani jamani, sina furaha jamani. Kwa sababu amani tulionayo wanadamu ni kulala, kuamka, kula na kunywa, mengine yote ni nini? Anasa. Huo ndio ukweli. Kama unakula, unalala, unaweza ukaenda mjini ukarudi, unaweza ukatembea usiku. Jana kuna mchungaji amerudi saa 8 usiku, ametoka hapa akarudi saa 8.